Majina naitwa Mwalimu Mariam Simeoni Mshomi. Kwa kweli utolewaji wa elimu kama hii kwa shule za msingi ni jambo jema sana, tena la msingi, kwa sababu hawa tunaowapa ujumbe wa siku ya leo, mnaowapa ujumbe ndio mabalozi na pamoja kule nyumbani. Kwa hiyo akienda nyumbani anamwambia mama, lakini leo mimi sijala, siwezi kwenda shule. Kwa hiyo anaanza kudai haki yake mwenyewe kabla hajapewa. Kwa hiyo ina maana ni elimu nzuri ambayo inamsaidia mtoto aweze kujiamini, kujua kwamba ana haki gani ya kudai kwa mzazi wake.
Kwa majina ninaitwa Shania Atibu Ibrahim, nasoma darasa la 4. Haki ya mtoto ni kulindwa, kupendwa na kupewa malazi. Pia mtoto anatakiwa kupewa chakula na kuheshimiwa na kusikilizwa katika maoni.
Lakini umeona, je, huko mitaani au mnakoishi watoto wote wanapata hizo haki?
Hapana, wengine hawapati hizo haki na wengine wanapata.
Mimi kwa majina naitwa Scholastica Cletus Njozi, ni afisa habari, elimu na mawasiliano wa Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania, au kwa maarufu watu wengi wanaijua kama Law School of Tanzania, au wengine wanasema Chuo cha Sheria. Tuko nyuma ya mawasiliano simu 2000 na nyuma ya jengo la TCRA. Tuko hapa katika shule ya msingi Mugabe kwa lengo kuu moja, tukiwa tunaadhimisha wiki ya utumishi wa umma ambayo ilianza tarehe 16 na itahitimishwa kesho tarehe 23. Tuliona sisi kama taasisi tutoke nje ya taasisi tuje tutoe huduma kama kutoa shukurani kwa watu wanaotuzunguka, na tuliona basi iwe vema tuzungumze na hawa watoto ambao wako jirani na sisi ambako tunatoa huduma, tukiamini kwamba watoto ni taifa la kesho. Kwa na sheria ni msingi mkubwa wa kila kitu. Kwa hiyo tuliona tuje tuwafundishe hawa watoto haki za msingi za kisheria ambazo wanastahili. Kwa maana tunaamini kwamba watoto wanatoka kwenye nyumba tofauti tofauti. Wako ambao wameshafiwa na wazazi ambao haki zao zimepokwa, wako ambao wazazi pengine wametengana, kwa hiyo mtoto anahangaika hata hajui haki zake ni zipi. Na kupitia hii siku tunawaomba basi tukishirikiana na walimu wa shule ya msingi Mugabe pamoja na watoto ambao wote watakao kuwa wanaona wanapata changamoto kwamba baada ya hii elimu watakuwa wameshajua sasa haki zao ni zipi. Kwa hiyo pale haki zao zitakapopokwa, tunawakaribisha pale Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo, kwa sababu tuna kituo cha kutoa msaada wa kisheria bure. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuko pale kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kwa sababu unakuta kuna mtoto mwingine labda huko nyumbani amenyimwa haki au amenyanyasika, kwa hiyo anaogopa pengine kuja kumwambia mwalimu kwa sababu mwalimu labda ana mahusiano na mzazi. Kwa hiyo tunataka tuwape hiyo nafasi, wawe wanafika pale tuwasikilize na tuone namna gani tunaweza kuwasaidia bure.
Hii haina maana kwamba watoto pengine wakijua haki zao moja kwa moja wanaweza wakavimba vichwa kiasi kwamba wakawa pengine wanaweza wakafanya hata kusudi kama komoa tu kwa sababu wanajua haki zao.
Hapana, mtoto hawezi kufanya kusudi eti kwa sababu ameelezwa tu kwamba haki yake ni ipi, kwa sababu kila haki ina wajibu. Kwa hata tunapowafundisha tunawaeleza. Kwa mfano, mwalimu tulipowafundisha wanafunzi leo tukawaambia kwamba mtoto ana haki ya kucheza, lakini tuliwatahadharisha pia kwamba sio kwa sababu ameambiwa ana haki ya kucheza kwamba muda wote anapaswa kucheza tu, kwamba lazima kuwe na ratiba. Kwa mfano hapa shuleni ninaamini kuna muda maalum ambao umetengwa kwa ajili ya watoto kucheza. Kwa hiyo mtoto apewe haki ya kucheza ile ambayo anawajibika kuifanya, kwa sababu kila haki ina wajibu wake pia. Kwa hiyo kama akiwa hapa shuleni haimaanishi kwamba aanze kumsumbua mwalimu kwamba alikuja mwanasheria hapa akasema tuna haki ya kucheza kwamba acheze muda wote. Hapana, tunafundisha vyote. Kwa hiyo anajua ni muda gani nina haki na muda gani natakiwa niwajibike.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.